Huwezi kujiita mwanaume kama utaondoka asubuhi ukiwa huna uhakika kuwa watoto wako wanakula nini. Achana na ada, achana na nguo, achana na kingine chochote kile. Kama utaondoka asubuhi kwenda kazini halafu huna uhakika kuwa watoto wako wanakula nini kisa mama yao anafanya kazi, basi bado hujawa mwanaume, wewe ni mvulana. Mwanamke akianza kuchiti ni ngumu sana kufurahia tendo la ndoa na mume. Hisia na hamasa vyote vinahamia kwa mchepuko. Mwanamke akianza kuchiti tendo la ndoa atafanya kama wajibu wake tu, ila akili yote inakuwa huko nje, sababu siku zote mwanamke ni mtu wa hisia, anachiti na mtu mwenye hisia naye. Maisha ni kama Facebook. Watu watalike matatizo yako na kukomenti juu ya hayo matatizo yako, lakini hakuna atakaye kusaidia kusolve matatizo yako, kwani kila mtu yuko busy ku up to date matatizo yake.
Yote haya utapata kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Ibrah Thedon. Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Basi ndio hivyo shoga yangu. Kwa mwanaume usiende tena. Maana karudiana na mkewe.
Kwa vitimbi vyote vile shoga yangu.
We acha tu.
Kwa hiyo sasa hivi unaishi wapi?
Niko kwa mama. Ila sasa hivi nina mpango wa kupanga chumba.
Pole shoga yangu.
Asante.
Nenda na njaa yako kwa sababu umekataa hata kula.
We niache tu shoga yangu, nina mawazo.
Kila kiumbe kilichokuwa tumboni kwa mama yake basi ujue kimelelewa vyema na mama yake. Hakuna mama mbaya kwa mwanae. Nani kakwambia kumtoa mwanamke mwenzio kwenye ndoa yake ni ujanja? Nani kakudanganya kuiba mume wa mtu ni ujanja? Nani kakwambia kugombanisha uchumba wa mtu au ndoa ya mtu na upenzi wa mtu we ni bora zaidi? Ngoja nicheke. Kumbuka ataondoka mwenzako utaingia. Kumbuka kila mtu ana bahati yake na yale mema aliyolelewa na mama yake vyema akiwa tumboni hadi anazaliwa. Sasa wewe mwenye kidevu kama ngazi ya uda, endelea tu, Mungu atakunyoosha tu. Hakuna kitu kibaya kama kutenganisha ndoa aliyoiunganisha Mungu. Haya, mwenzako alitoka na wewe ukaingia. Mbona ukukaa sasa unaanza kusema ndio maana mkewe hakukaa alimshindwa? Nyo, hakukaa, una uhakika? Hivi unajua alianzia wapi mpaka wakapata familia? Hiyo ni laana tu. Tafuta wakwako cha kupapatikia wanaume za watu, hawana maana, watakuchezea tu kama zege, watakutafuna tu kama bigiji, watakukula tu kama chakula. Watakufanya kama kahaba lokosa danga. Bibi we. Pambana, zinduka. Wanaume za watu sio wazuri. Hebu ona sasa kilichokukuta. Mdada wa watu mwenyewe karudi kwa familia yake, umebaki unatoa macho kama fundi saa kapoteza nati. Ncheke niongeze siku za kuishi. Nimefurahi sana niliposikia habari hizo, na ndo nilikuwa nakutafuta kwa ambao tumekutana hapa barabarani. Pole sana. Ulijiona mrembo mwenyewe kuliko hata alowekwa ndani aliyezaa na watoto kabisa. Haya, tukuulize, kimekukuta nini leo? Hebu njoo usiondoke kwanza. Ogopa sana chozi la mwanamke mwenzio akilia kwa ajili ya kutenganishiwa familia yake. Sasa utapauka kama kipande cha muhogo mbichi. Na utakonda kama mtu mwenye utapia mlo, na utafubaa kama tambara la deki. Hujui lotion wala kuoga. We ni kudekiwa tu shosti. Umefubaa shoga. Ukisikia mpambe ana nguvu kuliko mwenye mali, ndio mimi sasa. Nishapambana kwa ajili ya rafiki yangu na sasa hivi karudi upya na familia yake. Nina imani sababu nitazikuta kwa Mungu siku atakaponihitaji. Wewe endelea kusubiri embe kwenye mnazi. Kama nakukera nitafute siku nyingine unizibue makofi. Tuheshimiane tu na mwaka huu tutaheshimiana. Huyo.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.